Mpe maua, mpe. Haya, mpe maua sasa.
Will you be my Valentine?
Yes.
Barabara sana mtazamaji wetu wa Bob TV. Karibu kwenye field interview. Na leo ikiwa siku nzuri kabisa, Valentine tarehe 14 Februari. Leo wana Bob TV tumewajibika na tumepatikana hapa KNP, Kitale National Polytechnic. Na hapa nilipokaa kwenye mkono wangu wa kulia niko na mwanadada ambaye anaonekana sura ya kupendeza, tabasamu kama ya kumbe kumbe, na unapomtazama amevalia magwanda ya ufundi. Pengine tu unaweza sema jina lako huko watu wakakujua.
Naitwa Chebet.
Chebet. Naona wewe ndio engineer. Hebu tueleze engineer kwa Kiswahili ni nani?
Mhandisi.
Eh? Ndizi ama ndisi?
Ndizi.
Oh. Sasa leo ikiwa siku ya Valentine, naona umejikwatua kweli kweli. Inakupelekaje?
Inanipeleka poa.
Wewe unaielewa aje hii siku? Kulingana na wewe, unaelewa aje hii siku ya Valentine kibinafsi wewe mwenyewe?
Siku ya Valentine nadhani ni siku ya wapendanao na maybe kupenda wazazi wako.
Kwa hivyo wewe nani unapenda zaidi kwa wale ambao umewataja?
Wazazi wangu.
Alafu nani akafuata?
Mpoa.
Kama huna unasema tu watazamaji wako pale. Eh?
Alafu mpoa wangu.
Kuna wale ambao wanakutazama pale. Eh? Kuna yule ambaye anakutazama na ameshindwa kabisa na hii maneno. Hebu mpe advice. Kuna kijana hapo hata anaweza jiua tu kwa sababu ya mapenzi. Hebu ongea kitu bwana. Changamuka, changamuka, changamuka. Kuna watu hapa na maua. Unatoroka tena. Akuje, maua naona iko tayari. Kumbe kulikuwa na maua. Ah, akuje, akuje. Akuje. Mpatie. Haya, mumpatie, mumpatie. Songa mbele cameraman. Cameraman, songa mbele, songa mbele.
Will you be my Valentine?
Mpe maua, mpe. Haya, mpe maua sasa.
Will you be my Valentine?
Yes.
Ama apige magoti.
Twendeni.
Haya,
Sawa. Building.